Live on live kutokea hapa Serena Hotel kwenye maadhimisho mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, na pembeni yangu niko na baba mtumishi wa Mungu, yeye atajitambulisha kwa majina yake na wadhifa ambao wanao katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Namshukuru Mungu.
Amina. Kwa watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa wanatamani kujua majina yako na wadhifa ambao unao katika kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Majina yangu ninaitwa Joseph Gabriel Marwa, katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kutoka makao makuu Dodoma.
Yes. Leo tumeona katika viwanja vya Uhuru kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Hongereni sana. Na hongereni kwa tulisikia kwamba kwa miaka 85 mpaka sasa kuna shule ambazo zimekwisha funguliwa. Baada ya miaka 5 ijayo itakuwa ni miaka 90. Je, tutarajie nini kutoka kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God?
Nieleze tu kwanza ni kwa nini wakati tulipokuwa tunahitimisha maadhimisho haya, moja ya matukio makubwa yaliyofanyika ni pamoja na Baba Askofu Mkuu kuwa na tamko la kubariki vijana chipukizi, vijana pamoja na watoto. Tunaingia katika ulimwengu au jamii ambayo kizazi kinapotea. Population ya Tanzania kati ya 0 mpaka 34 ni asilimia 76 ya Watanzania wote. Unaweza ukaelewa kwamba hiyo ni potential. Ikiangukia kwenye mikono ya shetani, tuna taifa lenye hasara kubwa. Tukiangukia kwenye mikono ya Mungu, tuna taifa ambalo liko salama. Na kwa sababu hiyo sisi tumewekeza mambo mbalimbali yanayogusa maisha ya jamii hiyo ambayo inaweza kuwa watu wa muhimu sana katika maongozi na nguvu kazi ya taifa. Tunajenga mashule na tunakusudia kuongeza mashule. Ulisikia kwamba kuna mashule, kuna shule zinaendelea kujengwa, kuna vituo vya afya vinaendelea kujengwa, vocational schools zinaendelea kujengwa, vituo na hospitali zitakuja tena.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunatazamia kuwa na kanisa ambalo litaigusa jamii kwa kiwango kikubwa sana, tukijua ya kwamba katika kipindi mpaka itakapofikia 44 population inaweza ikawa zaidi ya population, inaweza ikawa imedouble. Kwa hiyo unazungumza habari ya Watanzania zaidi ya 120, na kwa hiyo kutakuwa na mahitaji makubwa sana, na kanisa limeshatangulia kuona hayo mahitaji makubwa ambayo yumkini hata serikali inaweza ikawa inahitaji mkono wa kanisa katika kuhakikisha kwamba tunamudu hizo changamoto za ukuaji wa population yetu au wa idadi ya Watanzania.
Asante sana.
Ya, asante sana.
Yes, kwa hiyo baada ya miaka 5 ijayo itakuwa miaka 90, tutarajie vituo vingi vya afya na vocational schools.
Bila shaka.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. Nilikuwa na mchungaji ambaye ni katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God leo kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Endelea kubaki nasi, asante.